Well, hello again and welcome. Karibu.
Karibuni, karibuni.
It is an absolute privilege to be back here, and just thinking about that prayer reminds me that
Ninapofikiria juu ya hili ombi inanikumbusha ya kwamba hata ingawa tunatoka
army of people praying for
kwa taarifa hii, kuna watu wengi wanaokuombeeni popote pale ulipo bila kujali tatizo lako,
you, because the power of God.
kwa sababu nguvu ya Mungu inaweza kuponya maradhi yote.
We're going to be looking at a very interesting topic. We've been going through the life colors.
Na hivyo katika namna ambayo tumeangalia rangi za maisha,
People, Africans and Caribbeans, more than most.
na hivyo zaidi ya hapo tumekuwa katika hali ambayo tumeingia katika maradhi wakati mwingine kwa sababu ya kutokuangalia mtindo wa maisha.
Everywhere
Kila mahali katika dunia yetu kuna vita vinaendelea.
war is going on. Europe right now, going on between the Ukraine,
Hata katika Ulaya kuna vita kati ya Ukraine na Urusi na wengine wanahusika katika vita hii kwa namna moja nyingine.
War is obviously a tragedy.
Na kwa kweli vita ni balaa na ni jambo la kusikitisha, na watu wanapokufa inakuwa mbaya zaidi.
Millions of people,
Mamilioni ya watu katika historia wanakufa kutokana na vita, lakini kwa kawaida huwa
they're dying at the hands.
wanakufa mikononi mwa adui.
There is something called
Kuna jambo liitwalo kuna vita au kuna kitu kinaitwa mabomu au risasi au shambulizi la kirafiki ambacho ni ajali, hakipaswi kutokea. Lakini kuna wakati mashambulio yatokanayo yasiyokusudiwa yanatokea katika miili yetu wakati fulani. Unajua mwili wetu ulinzi wetu, mwili wetu katika mfumo wetu wa kujilinda, kuna namna fulani ambayo miili yetu ina chembe hai nyeupe ambazo zinazunguka katika mwili mzima. Ninafikiria kama wamekaa kama askari ambao wanazunguka mwili mzima wakitafuta tatizo lolote ili kuliharibu, kama kuna bakteria, kama kuna saratani, kama ambavyo tumesikiliza katika siku chache zilizopita, wanawatafuta hao na kuangamiza. Na pia kuna makao makuu katika mwili ambapo wanakaa ili lolote linapotokea wanaungana pamoja kutoka pale walipo na kusambaza na kushambulia kile ambacho kinaweza kuathiri mwili. Sasa
Synthesizes the white cells and all the immune cells
ile ute unaokaa katikati ya mfupa ndio mahali ambapo seli hizi zinakaa na zinazunguka katika mwili wote, kama ambavyo tuna miili, kuna jeshi la marafiki, na tunaita hawa kama antigen, ambao tuna mfumo ambao ni wa kulinda sana ambao unahusu. Na nataka niwaambie jambo la kupendeza. Mfumo wako wa kujilinda mwili unazo chembe ambazo zinapambana kulingana na kila aina ya protini ambayo huwezi kuziona. Tunaweza kusema protini ambazo zinaweza kuwa katika mpaka kwenye vidole vyako, lakini kawaida unakuwa navyo hivyo katika mwili wako tayari. Ni kana kwamba tumeumbwa kwa ajili ya hatua au hatari yoyote, vitu hivyo vyote ambavyo vinaweza kutokea vya hatari.
The immune system brings that out.
Na unajua mfumo huo wa kulinda unajitokeza
They will bind to it and they will destroy it.
kwa kile ambacho mwili haukihitaji kwa usalama. Zile chembe hai nyeupe huinuka, chembe hai nyeupe huinuka na kwenda kushambulia wale wadudu ambao ni hatari katika afya ya mwili. Na ikiwa ungekuwa wanafanya bila hata sisi kufikiri wala kuvituma chembe hai hizo. Na unajua ulinzi wa mwili ni Ni risasi au mashambulizi ya kirafiki. Unaweza kuwa pia na chembe hai hizo katika mwili ambazo zilikusudiwa kufanya kazi njema, ambalo zinaweza kugeuka na kufanya athari mbaya.
We didn't really know the origin of it. It was usually an autoimmune problem.
Na hivyo wakati mwingine unaweza kujua kama inaweza kuwa katika ubongo au unaweza kuwa ugonjwa wa Parkinson au unaweza kuwa tatizo katika miili, unaweza kuwa neva au viungo vyako. Tishu zote hizi zinaweza kushambuliwa na kusababisha maradhi, na hizi ni baadhi na hizi, kuna damu, kuna mapafu ambavyo vyote vinaweza kuathiriwa. Ni jambo ambalo la kawaida kama kuliko unavyofikiria.
Years of study,
Katika miaka kama 30 ya utafiti kuna kuwepo inaonyesha kwamba kuna kudumu kwa asilimia 10 hadi 20 kwa matatizo haya, na wanawake wanakuwa na tatizo kubwa zaidi kuliko wanaume.
You're a black something you really need to
Ndiyo maana kama wewe ni mwanamke mweusi katika nchi ya Uingereza, naweza kusema nusu ya wanawake
Back in England, have some sort of autoimmune problem.
wana tatizo la hii hali ya ulinzi wa mwili ambayo imekaa vibaya.
Simple as that.
Hivyo hili linabidi ulitazame kwa uangalifu. Kwa nini hili linatokea? Kwa nini seli au chembe hai ambazo ziko hapo kutulinda zinaweza kugeuka na kuanza kutuumiza? Kwa kweli mengi kati ya hizi zinaanza katika viungo, katika mfumo wa utumbo. Hii utumbo umekusudiwa
We absorb into our bloodstream, but they have to go through just a single cell
Kuna namna fulani ambayo inabidi iende katika mchakato mdogo mdogo mchakato ambao unafika katika utumbo huu, na hivyo kwa namna ya pekee utumbo huu unachukua kila kitu tunachokihitaji, na kwa namna fulani Huu mtiririko unakwenda sivyo.
layer breaks down.
Hili linatokeaje? Linatokea pale ambapo tunakuwa na vidudu ambavyo vinauleta sumu katika mwili. Hivi vyote vinaweza kutengeneza hii hali ya athari ya ambayo inaonekana katika utumbo wa mwili.
Still quite big, they pass into the bloodstream.
Hivyo kwa namna fulani hili linatokeaje? Ni pale ambapo zile chembe ambazo zilipaswa kuvunjwa vunjwa ambavyo havikuvunjwa vunjwa vizuri, iwe ni maziwa au protini inatokana na ngano, vinapenya, havikuvunjwa kiasi cha kutosha, na hivyo huingia katika damu, na hivyo kwa namna hiyo inaleta athari. Hivyo kama vimekusudiwa kuangaza na kuvunjavunja namna fulani ya chembe hai, vinaangalia kitu kinachofanana kama hicho. Hivyo ikiwa
To what they've destroyed, they will then start
viungo vya mwili wako katika mahali fulani vinafanana na kile ambacho kingeshambuliwa, basi vitaanza kushambuliwa. Hivyo hapa kunakuwa na jeshi kubwa la hawa vichembechembe ambao walikusudiwa kulinda, wakigeuka na kuanza kuangamiza miili yetu. Sasa kisukari aina ya kwanza ambayo ni kisukari aina ya kwanza inaweza kusababishwa na kile ambacho kinaitwa bovine protein itokanayo na ng'ombe na hasa maziwa.
diabetes, because we've known this
Na hivyo protini za maziwa hutengeneza hizi chembe hai ambazo zinalinda ambazo huwa zinageuka na kufanya mashambulizi. Kingine ni sukari. Sukari daima haifanyi chochote kuwa bora, inasababisha hata utumbo kufunguka na kuwa pana zaidi na kukaribisha hizi aina za protini kuingia ambazo ni hatari.
Certainly going to be susceptible not just to milk protein.
Hivyo kama una tatizo la La thyroid, unaweza kuwa na tatizo kubwa zaidi ambalo linakusudiwa, ambalo lisingekusudiwa, lingepaswa kuwepo. Na hivyo
We've been doing to the wheat over the generations.
hatari kubwa haipo katika ngano yenyewe, ni namna ambavyo ngano tumekuwa tukiitumia katika mazingira yetu. Kile ambacho tunaweka katika ngano ndicho kinalipua hii hali ya mwitiko ambao sio salama. Vitu viwili ambavyo ninashauri, ambavyo katika miezi michache ninapokuta mgonjwa namna hii, ninamshauri aache maziwa na aina ya matumizi ya ngano ambazo ziko hivyo. Tunajua kwamba na kama ukuwepo hapa, mnyama pekee ambaye anakunywa maziwa ya katika utu uzima anakunywa maziwa ya wanyama wengine. Hakuna mnyama mwingine anayekunywa maziwa ya mnyama mwingine, na hivyo kuna kitu ambacho tunaweza kujifunza hapa kutoka katika viumbe vya asili. Unapozungumza sasa juu ya ulinzi ambao unakuja wenyewe, ni juu ya kwa jua, na unaweza kuangalia hilo katika ramani ya ulimwengu.
Highly colored areas that you can see,
Sehemu ambazo
high levels sclerosis, the pink areas, the purple areas, very high levels
ni za zambarau na zenye rangi nyeupe zina ugonjwa wa sclerosis ambayo ni kubwa zaidi. Maradhi haya lakini sehemu ambazo ni nyeusi pale kama katika ramani unazoziona zina tatizo dogo sana, wakati mwingine ni kama halipo tatizo la ugonjwa huo unaoitwa multiple sclerosis. Na hivyo
fewer autoimmune problems you have.
unapokuwa na upungufu wa hilo, basi unakuwa na hivyo jua linaongeza upungufu wa maradhi haya, linadhibiti tatizo la maradhi haya. Na hivyo hitaji moja liko dhahiri, ni la kutoka nje na kupata jua la kutosha liingie katika mili, na halafu uponyaji utafanyika, kwa sababu vitamin D ni kitu ambacho hakuna dawa nyingine inayoweza kufanya. Kinachofanyika hapa ni kwamba hii hali ya kupata mwanga wa kutosha na mwanga wa jua wa kutosha inaweza hiyo hali jua, mwanga wa jua unaweza kupunguza kabisa athari za hawa wadudu ambao wangekuwa walinde, ambao wanageuka kushambulia, na halafu ina uwezo wa kuchochea wale wadudu ambao hawashambulii waendelee kulinda kwa uzuri zaidi. Hakuna kidonge au dawa nyingine iwezayo kufanya vizuri kama hiyo. Ni namna gani tunaweza kuongeza nguvu ya ulinzi ambao unakuja bila kupangwa? Jambo la kwanza ambalo unaweza kufanya ni kuondoa
Your antibodies
vyakula vya maziwa na ngano. Ondoa pia matumizi ya sukari iliyopitia katika viwanda, na sipendekezi
Fruit is not refined sugar. Fruit is
matunda hayana sukari iliyopitia kwenye kiwanda, ni matunda yana sukari ya asili, na hivyo ni kadri unaweza kupata ambavyo hivyo ukiongeza sukari, basi ukiwa tayari na tatizo hilo la ushambulizi wa chembe ambazo zimegeuka kuwa adui mwilini, ushambulizi huo unaongezeka kwa kutumia sukari kwa wingi na ngano kwa wingi.
Natural cortisol, which is like a steroid, which it is a steroid. So suppress our immune system, autoimmunity rises up even
Hivyo kwa namna ya pekee, jambo ambalo linatokea katika matumizi ya vyakula hivi ambavyo sio rafiki katika ugonjwa huo, amua kuacha vyakula vya nyama na hasa nyama nyekundu na matumizi pia ya maziwa, na kwa namna hiyo utakuwa unachochea ulinzi wa mwili ambao ni salama na kupunguza nguvu ya wale wadudu ambao walikuwa washambuliaji na kuwafanya wawe dhaifu.
Is a spice that is probably the most powerful
Binzari ya manjano ni nzuri mno na ina nguvu sana, na pia
Flax seeds are very good too.
tangawizi ni nzuri sana pia katika namna ambayo inafanya ulinganifu mzuri katika kemikali za mwili.
I've said get out in the sun as much as
Nimesema toka nje na kupata mwanga wa jua kadri uwezavyo, na upate kwa kadri inavyowezekana.
For everybody.
Hili sio kwa ajili ya kila mtu.
Of 20 international units
Uwe na hivyo kipimo cha unit 20,000 kwa siku, na hivyo hicho kipimo kinaweza kufanyika kitaalam zaidi. Lakini pia msongo ambao ni ugonjwa unaofanya kila kitu kuwa kibaya zaidi.
Releasing that stress into the
Badala ya kutoa hizi kemikali ambazo zinatokana na msongo ambao unaathiri kwa namna mbaya zaidi, ni kuachana na mambo ambayo yanakuongezea huo msongo. Hivyo zoea, jifunze kusamehe, jifunze kusonga mbele na kuacha msamaha ukae nyuma, ukifunika hatia zako na mambo yanayohusu jinsi ulivyoumizwa.
Because I've seen lots of people here have had joint pain,
Nimeona watu wengi hapa ambao wamekuwa na maumivu ya viungo na aina zote za maumivu ya mifupa. Hebu tutalizungumzia hilo kidogo.
When you see
Unapoona
go into space,
wataalamu wa kwenda kwenye anga, wanakwenda kwenye mwezi, wanatumia muda mwingi katika mwezi, wanakuwa na matatizo kadhaa. Moja ya matatizo ni kwamba mifupa yao inakuwa laini zaidi. Wanapotumia miezi katika viumbe vya angani kule, wanaporudi wanakuja na kushindwa kutembea vizuri.
they can hardly walk,
Hivyo kwa sababu hakuna mwanga wa jua wa kutosha kule, hilo inasababisha miili yao kuwa dhaifu, kwa sababu mifupa inakuwa dhaifu.
To walk.
Hivyo jambo bora zaidi kuweka nguvu katika mifupa ni kutembea, kufanya mazoezi. Kila mara unaposimama, kutembea na kukimbia, unaongeza shinikizo la muhimu katika mifupa na kuifanya kuwa imara zaidi. Sababu moja ya kufanya watu kuzeeka upesi ni namna ambayo inatokana na kutotembea sana au kutosogea sana kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Nakumbusha juu ya daktari mmoja ambaye alikuwa anaingia shida ya kutembea, si kwa sababu alikuwa amezeeka sana, lakini kwa sababu alikuwa hasimami na kutembea kiasi cha kutosha. Kama madaktari tunatoa dawa nyingi kwa ajili ya kusababisha uimarishaji wa mifupa, lakini hakuna lililo bora linalosaidia kuimarisha mifupa kama ilivyo lishe iliyo nzuri, lishe nzuri pamoja na mazoezi. Hivyo kama una tatizo lolote na mifupa, hakikisha unainuka na kufanya mazoezi.
This person, some of you may recognize him,
Mtu huyu, mwingine mnaweza kumtambua huyu.
obviously has healthy bones.
Kwa kweli huyu ana mifupa yenye afya. Huyu ni mkimbiaji Keino, Kipchoge Keino wa Kenya. Na kwa kweli hii inanikumbusha jambo fulani. Ninapoona watu ambao wana mifupa yenye maumivu, jambo ambalo wanataka wafanye ni kutokusogea. Wanaposikia maumivu wanasema siwezi kusogea. Nikwambie sasa, unapotulia tatizo hili linakuwa baya zaidi.
Is the best lotion.
Unajua, tunasema daima ya kwamba kusogea ni lotion iliyo bora zaidi.
Go through so much pain. Well,
Unaweza ukauliza,
can help with the pain.
je, ninaweza, inanipasa nipitie maumivu yote hii? Ngoja nikupendekezee ya kwamba matumizi ya binzari ya manjano ni kama kijiko kimoja asubuhi na jioni, inakusaidia sana katika kufanya tiba inayokuwezesha kusogea. Hivyo hebu usiache kusogea, usiache kutembea, usiache kukimbia kama unaweza kukimbia, kwa sababu hiyo ni salama kwako kuliko kutulia kwa sababu ya maumivu. Nikwambie tena, asidi tindikali inadhoofisha mifupa. Asidi ambayo iko ndani zaidi katika mifupa inadhoofisha mifupa. Hivyo namna moja ya kupunguza nguvu ya asidi ni kutumia Calcium kwa namna ambayo ni kwa wingi zaidi. Hivyo namna ambayo kama asidi iko nyingi, mwili unachukua calcium ambayo iko nyingi kwa wingi zaidi katika mifupa, na hivyo kwa namna hiyo mifupa inadhoofika kwa sababu mwili umechukua kile ambacho kinasaidia kupunguza nguvu ya asidi katika mwili. Vyetu ambavyo vina asidi zaidi ni kama maziwa na vinginevyo, lakini matunda na mboga mboga ndivyo ambavyo ni bora zaidi katika kushughulika na asidi. Hivyo jambo lililo bora zaidi ni kukimbilia katika lishe ya mboga mboga na matunda, kwa sababu hiyo inakuwa ni tiba katika mwili wako. Hebu nihitimishe kwa kusema haya, mafungu haya inapatikana katika Mithali 17:22, Mithali 17:22, Mithali 17:22, Mithali 17:22.
Now, many people think that bones are dry anyway.
Mithali 17:22 inasema,
Full of blood.
Unajua, wapo wengi wanaofikiri kwamba mifupa ni mikavu, imejaa damu.
Tumezungumzia
Juu ya ule ute ambao upo katikati ya mifupa. Na moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Kwa maneno mengine, tunapokuwa na huzuni, tunapokuwa tunaangalia chini, tunaposikiliza, tunapojisikia kana kwamba tuna mengi mno kuliko tunavyoweza kubeba, mifupa yetu inakauka. Na hivyo ndivyo inavyokuwa pale tunapokuwa na msongo, tunapokuwa na hali hizi za kutoa sumu au vichocheo vya msongo, mifupa unakauka, na hivyo kilichomo ndani ya mifupa kinakauka. Na hivyo matokeo yake ni kwamba watu wanaopitia katika matatizo, hali yao ya ulinzi wa mfumo wa ulinzi mwilini inashuka, na hivyo maradhi mengine yanapata fursa kama saratani na mengine. Kwa kweli tunafahamu fungu hili lingine. Mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitumainie akili zako. Katika njia zako zote mtumainie Bwana. Ni Mithali 3 fungu la 5 hadi la 8. Usiwe na hekima katika macho yako mwenyewe. Anasema hii itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako. Je, hili halipendezi ya kwamba kama unataka kuwa na kunawiri mifupani, mtumainie Bwana. Kama unataka kuwa na mwili wenye afya na akili yenye afya, mtumainie Bwana. Usijitumainie wewe mwenyewe, wala usitumainie serikali, wala sio katika vitu unavyoviona, bali katika Bwana. Ni dawa au tiba iliyo bora kuliko zote ninayoweza kukupatia ya kushughulika na mfumo wa ulinzi wa mwili wako na sehemu zote za mwili wako. Nina dakika chache zilizosalia, na nitakachokifanya nitajibu maswali machache ambayo nimeyapokea. Moja ya maswali niliyopokea ni haya, ni kwamba Daktari Chidi, umetufundisha mengi juu ya maziwa na kuepuka maziwa, na nitawezaje kuimarisha mifupa yangu? Unapolifikiria, nilikuwa nasema hapo kabla, fikiria juu ya kima au sokwe mtu wakubwa,
Animals. It would take more than 20 grown men to subdue a gorilla.
Inahitaji watu wa zaidi ya 20 kuweza kumdhibiti sokwe mtu, na wala hawatumii maziwa wala hawatumii wanatumia tu lishe sahili ya matunda na mimea. Na kama wao wanaweza kutumia hiyo ambayo kisayansi inathibitisha ya kwamba ina namna fulani zinazofanana na mwili wa kibinadamu, basi ujifunze kwamba unaweza ukatumia vyakula hivyo ambavyo vitakuwa bora zaidi katika mwili wako. Ninawezaje kujua ya kwamba nina kisukari? Kwa sababu nimesema wengi wana kisukari lakini hawajui. Sasa kuna dalili chache za kutazama. Kama unapoteza uzito haraka na ukijisikia kiu muda wote, ukienda kujisaidia haja ndogo mara kwa mara sana, Na mpaka unachoka. Hiyo inaweza kuwa ishara ya kuambia kwamba una kisukari na inakupasa umuone daktari mara moja. Kumbuka ya kwamba hata kama una kisukari, kuna njia ya kukidhibiti hicho na kurudisha nyuma. Ingia katika mfumo ulio mzuri wa lishe na utakuwa pona. Hebu tumalizie kwa ombi. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetubariki kwa namna ya pekee na miili ya pekee. Bwana, tunaomba ya kwamba watu wote wanaoteseka katika maumivu, katika maradhi, hebu mikono yako ya uponyaji wafikie, na sisi sote hebu tufikie katika hatua ya kuweza kutawala vizuri afya yetu kama ambavyo umetupatia, kwani tumeyaomba haya katika Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.